Dada, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naona uko katika harakati za futari na vitu kama hivi.
Ndiyo, ndo tunawaiwai tunamenya futari kwa ajili ya jioni kufuturu.
Aha. Naona mambo mazuri kweli kweli.
Kidogo.
Leo tunafuturu nini leo?
Leo tunafuturu viazi Ulaya.
Aha.
Viazi mviringo kwa jina lingine.
Sawa sawa. Nimeanza kwa kukueleza vitu mbalimbali lakini sijakutambua jina lako, unaitwa nani kwa faida ya mtazamaji.
Ndiyo, mimi naitwa Halima Kibasila. Jina lingine Halima Saidi kwa hilo la kazini. Lakini yote hayo majina ni ya kwangu.
Aha. Sawa sawa. Haya, hebu niambie futari hiyo unategemea itaiva baada ya muda gani inshallah?
Hivi viazi mviringo havikawi nani. Baada ya nusu saa tu vinakuwa vimeiva kwa sababu ni vilaini, vyepesi kuiva.
Aha. Sawa sawa.
Nusu saa inakuwa tayari.
Tunategemea ndani ya viazi mviringo kutawekwa nini na nini ili kuvifanya viwe vitamu zaidi?
Hivi tunaweka kwanza mafuta, tunatanguliza mafuta, yakipata moto tunakatakata vitunguu, tunakaanga vitunguu, vikiiva vinakuwa vya rangi ya brown. Vikishakuwa rangi ya brown, tunasaga nyanya zetu, kisha saga tunatumbukiza kwenye vitunguu vile. Nyanya zinaendelea kuiva, zikishaiva kabisa zimekuwa nyekundu, ndipo tunaingiza viazi.
Naam.
Tunakaanga viazi, tunakaanga mpaka vinabadilika kabisa rangi. Vikisha badilika rangi, ndipo tunaweka maji kwa ajili ya nani viendelee kuiva.
Sawa sawa. Shukran sana.
Asante.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sister, habari ya leo?
Habari za leo nzuri.
Naona umetingwa kweli kweli.
Bwana, si unajua tena muda ndio huu.
I see. Kwa faida ya mtazamaji mwambie unaitwa nani jina lako?
Kwa jina naitwa Rehema Athmani Kibasila. Mzaliwa Makorongoni, anaishi Makorongoni. Naandaa futari kwa ajili ya kufuturu jioni.
Naona uko na Dahalima, mambo yanakuwa sio mabaya, mambo mazuri.
Sana, huyu ni ndugu yangu kama pacha wangu.
Naam.
Popote tuko naye ndugu yangu.
Aha. Tumeona kwamba kuna futari ya viazi siku hii ya leo. Hebu niambie futari ya viazi inatakiwa iambatane na nini ili viweze kunoga zaidi?
Ndio. Kwa kweli kwa hivi viazi vinaambatanaga na nyama. Lakini leo tunapika viazi vitupu.
Sawa.
Ndio.
Aha. Na unategemea leo utalisha watu wangapi katika futari ya leo?
Kwa kweli futari yetu ya leo huwa tunafuturu na watu kama 80 hivi. Kuna watoto wadogo wadogo wengi sana huwa tunafuturu nao.
Okay. Kwa siku ya leo?
Kwa siku ya leo ndio watoto wao na sisi wenyewe wakubwa.
Naam.
Huwa tunaambatana na chai kidogo.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunapata futari jioni baada ya magharibi tunaanza kufuturu.
Naam. Sawa sawa.
Ndio.
Sasa ndugu zangu, tumeona futari leo tutakuwa tunafuturu futari ya viazi mviringo kama ambavyo tumeviona mkiendelea kuvikata. Hebu tukianza na Dahalima, tuambie kuhusiana na futari tuseme Ramadhani ya zamani, majumuiko. Tumekuwa tumeona kwamba watu zamani walikuwa wakifuturu kwa pamoja, lakini siku hizi watu wanafuturu kivyao vyao, wanawaita watu ndani, hawatoki nje kama ilivyokuwa zamani au kama ambavyo tumezoea kuona katika miji ya pwani. Hali kwa nini tumefikia hapa siku hizi?
Siku hizi kutokana na hali yenyewe imekuwa ngumu, uchumi umekuwa mdogo. Lakini kwa sisi hapa wazee wetu walikuwa wanafanya hivyo. Wanaita watu wanafutulisha, wakishafutulisha basi. Na sisi tunaendeleza hivyo hivyo. Muislamu yeyote kama anakuja hapa anafuturu kama kawaida, amepita hapo karibu, ipo anapata anafuturu, anakula anaondoka. Pia wale watoto wadogo wadogo wale miaka yote tangu wazazi wetu walikuwa wanafutulisha hapa. Kwa hiyo kizazi na kizazi tunaendeleza. Tunaendeleza na sisi wanakuja na futuru. Ukija hapa usiku utashangaa watoto kama anavyosema Darema 70 mpaka 80 wanakaa hapa, tunapika kila mtu kidogo kidogo, wanakula, wanafurahi, wanaondoka. Kwa hiyo ndio hivyo.
Lakini kulikuwa kuna utaratibu ule watu walikuwa wanatoka nje kabisa ya nyumba.
Ndio.
Hapa ulikuwepo?
Wakati
Kutoka kipindi cha nyuma kulikuwa kuna utaratibu ule wa kutoka nje kabisa, au nyinyi mnatumia eneo la hapa uani?
Sisi tunakaa ndani.
Aha.
Lakini sasa kama mtu anapita tunawaita wanaingia ndani.
Lakini mnawaita wale? Aha.
Wanaingia ndani basi wanafuturu.
Okay. Sawa sawa. Darema, daku la zamani lilikuwa linaliwa muda wa alfajiri kabisa au sema usiku kabisa. Lakini siku hizi tunaona wengine wanakula daku saa 7. Vipi, imekaeje?
Kwa kweli Bado ilikuwa changamoto ipo kwa kutokujua, kila mtu alikuwa anajua kivyake vyake. Lakini sasa hivi watu wamefunguka, wamepata elimu. Kuna mwingine anakula daku saa 9, kuna mwingine saa 10, kuna mwingine saa 11 alfajiri pale. Kwa hiyo kila mtu kafunika na kafunuka na elimu yake.
Halima, hali ikoje kwa upande wa visindikiza nani sasa, visindikiza viazi leo tunategemea kuwa uji au chai inshallah?
Huwa tuna nani, kwa leo hii tutapika chai.
Naam.
Chai kuna maziwa kidogo, basi tunapika chai ya maziwa basi.
Mambo yanakuwa mazuri. Okay. Haya, Darema, una utaalamu wa kupika najua. Vipi kuhusiana na uji wa pilipili manga ambao ndo ulizoeleka zamani kwamba ndo mahsusi?
Yaani uji wa pilipili manga zamani wazee wetu walikuwa wanatwanga uji wa nani mahindi, yani wanayaloweka kama kiverege, ilikuwa inaitwa kiverege. Alafu ile nani pilipili manga inakaangwa kwenye moto, alafu inatwangwa vizuri na kusagwa. Inasagwa ile pilipili manga sufuria unaweka kwenye moto, maji yanachemka, unapigia pembeni unga ule unaweka na maji tena pembeni, unapigia, unakoroga, unachanganya na pilipili manga, unatumbukiza mle kwenye ile sufuria inayochemka. Kwa hiyo unaangalia uzito wake na wepesi wake, ukiona mzito sana unaongeza maji na sukari kidogo, basi utachemka, unatia limao, limao bichi, unakamulia limao, basi mambo yanakwenda. Unakuwa umeiva, watu wanakunywa.
Shukrani. Dalima, miaka ya nyuma kabisa tulikuwa tukifuturu na wazee wetu wazazi.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi wazazi hawapo. Tukitazama kulia, tukitazama kushoto, tunaona wajukuu na watoto wetu. Hii unaichukuliaje?
Sasa ukiwa kwa vile wazee waliondoka, basi na sisi tunaendeleza vile vile walivyokuwa wanatufanyia wazee, na sisi tunaendeleza. Tunafuturu na wajukuu na tunaelekeza maadili yanayotakiwa mtu awe nayo. Jinsi tulivyolelewa sisi, basi yale maadili tunaelekeza na watoto wetu na wajukuu zetu waendelee na yale yale maadili
Okay.
tuliolelewa sie.
Unapoandaa futari hii unakumbuka nini hasa ukiwakumbuka wazee wako?
Kwa kweli huwa tunakumbuka mambo mengi sana. Huwa tunakumbuka kwa sababu wenyewe ndio walikuwa wanatuandalia futari miaka hiyo, na sisi tulikuwa tunaona ukarimu wao, jinsi walivyokuwa wanawakaribisha watu, wakijumuika nao pamoja na sisi wadogo tukiwa tunaangalia, tukiwa tunakula nao. Tulikuwa wengi sana, sio kama hivi. Tulikuwa nao wengi. Tukikumbuka huwa tunapata huzuni kama wanavyosema, lakini huwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaombea dua. Tunaombeaga madua wazazi wetu wote, kwa sababu chakula chao ni dua tu, hamna kitu kingine. Hata tukikumbuka hawawezi wakarudi. Chakula chao ni dua tu, hakuna kingine zaidi ya dua na kuwatolea sadaka basi. Kwa kweli mimi nawahusia wenzangu na Waislamu wenzetu ambao wanatusikia katika kipindi hichi, kwa ukipata sio ukae nacho peke yako, ukipata toa na sadaka wagawie na wenzio, sio ukae nacho tu kitu cha kwako cha kwako hicho hicho mpaka mtu anapika chakula mpaka kinaoza, hakuna hata jirani wa kula. Tumeona watu wanamwaga majalalani, wanapika vitu vingi alafu vinashinda kula, majirani wapo na watu wapo wanani wanufaika wapo wengi tu ambao tunawajua, na ndio maana watoto wengi wanakuja hapa, wengine wamefunga, wazazi wao wengine Wakristo, wengine Waislamu, basi huwa tunakuja kuungana nao watoto wao hapa.
Dada Halima, na wewe tukuombe utupe nafasi kidogo.
Ndio, na napenda kuwaeleza kuwa mwezi huu ni mtukufu, mwezi mtukufu wa Ramadhani huu, inatakiwa watu tushikamane, tupendane, tufanye ibada, na kama alivyosema mwenzangu aliyetangulia, watoto wengine wa mama zao Wakristo, lakini wanakuja hapa wanafuturu mwezi huu, wanafunga na wenyewe wanakuja nafuturu hapa, na wengine wazazi wao wapo, lakini unawaambia vipi, baba amefunga? Anasema mimi napenda nifuturu hapa hapa. Wanakuja kufuturu hapa, japokuwa wazazi wao Waislamu wamefunga, lakini wanakuja hapa tunajumuika nao. Na ni vizuri Mwenyezi Mungu kama angekuwa amekujalia jioni uje uwaone watoto na utawauliza, watakwambia.
Naomba tutembelee jioni wanapofuturu, tuwe wote waone. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nani Mungu wa rehema, nani mwalimu wangu Mwalimu Kayoko, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema. Elimu aliyenipa wakati ule mpaka leo iko kichwani inanisaidia. Pia na mzee wetu, mzee wangu nani Athumani Rajabu Kibasila, babangu mdogo Abdalla Rajabu Kibasila, wazazi wetu wote Ramla Mwango, Zula Kibasila, wote wametulea katika maadili mazuri. Mwenyezi Mungu awajalie kaburi lao liwe katika makaburi yenye mapambo, yenye nuru, yawe na nuru. Mwenyezi Mungu awahifadhi. Hatuna la kusema. Aha, nianze.
Naam.
Namsalimia nani la Zainabu Gominali akiwa hapo Mji Mwema na familia yake. Wa pili Juma Kibasila, siku hizi anakaa barabara mbili na familia yake, kuna Athmani, Abdalla, Mariam, Msewa na mke wake. Pia namsalimia mzee Msangi akiwa pale Frelimo. Pia namsalimia nani Mama Lela mke wa nani wa mzee nani Malambila akiwa pale Kitanzini. Pia namsalimia dada Dija Lizege akiwa pale nani Mshindo.
Napenda kutuma salamu kwa ukoo wote wa Kibasila popote pale walipo. Napenda kutuma salamu ukoo wa Asazi wote popote pale walipo. Napenda kutuma salamu kwa ukoo wote wa Arabu wote, yani sichagui sibagui, atakaye nizika simjui, kwa sababu Mwenyezi Mungu awajalie kwa kusaidia kila kitu. Alhamdulillah rabbil alamin. Na ndugu yangu Shamsi Ilmi akiwa hapo Sabasaba, ndugu yetu Saidi Abdi, mashallah, Mwenyezi Mungu amjalie kwa uwezo wake aliojaliwa na Mwenyezi Mungu, amzidishie kila la heri. Hatuna la kusema, ila tunampa hongera na pongezi nyingi sana. Mwenyezi Mungu amuondolee maradhi, ampe afya njema. Tunamsalimia na bibi yetu Mama Msewa akiwa hapo Mwembetogwa, bibi yetu ndio aliyebaki Rabbil Alamin. Mungu amuondolee maradhi, ampe afya njema.